Kongamano la pili la wanawake katika ununuzi na uagizaji lilisisitiza umuhimu wa ushirikishwaji wa jinsia katika usimamizi wa ununuzi na ugavi. Katibu Mkuu wa Idara ya Jinsia na Hatua za Uthibitisho, Anne Wang'ombe, alieleza jinsi kuwawezesha wanawake katika sekta hiyo kunavyoweza kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo endelevu. Alihakikishia kuwa serikali imejitolea kutekeleza sera za ununuzi zinazozingatia jinsia. Kongamano hili lina lengo la kuimarisha ushiriki na maendeleo ya wanawake katika sekta ya ununuzi na ugavi na kushughulikia pengo la kijinsia lililoko katika sekta kwa kuwapatia wanawake ujuzi muhimu wa uongozi, kupanua nafasi zao kibiashara na kujenga mitandao ya kusaidiana katika maendeleo yao ya kitaalamu.
This conference is a critical step towards ensuring that the constitutional mandate for gender parity becomes a living reality, driving innovation and efficiency across all industries.
We are not inviting women into the economy. We are already here. Hello, we are already in the space. We are contributing, innovating, and driving progress. What we need to do is stop blocking the door.
Last year we spoke of fostering leadership development. Today we must accelerate the ascent of women into leadership roles, providing them with the tools, mentorship, and platforms they need to lead and innovate. Last year, we committed to raising the bar for gender equality. This year, we are not just raising the bar, we are breaking the ceilings, driving systemic change that ensures equitable opportunity for all.